Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zote zinazokufikia. Naam, katika habari tulizozipata kutokana na mchezo uliochezwa siku ya tarehe 6 Jumamosi wa robo fainali kati ya Simba ya Dar es Salaam klabu ya TP Mazembe Tout Puissant Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna habari zimevuja, tetesi hizi ni zile habari ambazo haziaminiki sana, lakini sisi kama wanahabari ni jukumu letu kukufikishia wewe ndo uchambue. Mashabiki wengi wa Simba wameweza kuwa na manunguniko juu ya mdhamini wao, yani hapa nazungumzia tajiri namba moja barani kijana barani Afrika Mohamed Dewji mwenye wa kampuni kibao Mo Dewji, kwamba kuna habari zimevuja kwamba tajiri huyo ameweza kushirikiana na tajiri wa TP Mazembe kuweza kuihujumu Simba na hivyo kupelekea yeye kupewa jumla ya taslim T shillings za Kitanzania trilioni 1 ili aweze kuhujumu Simba isiweze kuvuka hatua ya robo fainali, kuipelekea TP Mazembe iende hatua ya nusu fainali. Mechi moja tu iliyochezwa, migogoro kibao imeshaanza kuibuka katika klabu ya Simba, na kupitia taarifa tulizozipata wanavumbua TV kutoka vyanzo vyetu mbalimbali ambapo watu waliohojiwa mbalimbali wenye tetesi, yani mashabiki wa Simba ambao walikuwa na huzuni kubwa na tetesi, wanasema japo wengi hawakupenda kutoa majina yao halisi pia na kuonesha sura zao, ila tumeweza kuchukua taarifa zao. Wanasema kwamba kulikuwa na vikao vya siri kati ya wafanyabiashara hawa wawili, yani Moise Katumbi na Mohamed Dewji, na hivyo dau liliwekwa mezani kwamba Mohamed Dewji akubali kuihujumu Simba, ni kuiuza mechi hii ya Simba kwa TP Mazembe kwa jumla ya T shillings trilioni 1, na hiyo hela tayari ishaingia katika akaunti yake kuweza kumsaidia kuzungushia katika biashara zake. Tunaweza kukupa taarifa hizi, ila japo hazina uthibitisho kamili, na sisi jukumu letu ni kukufikishia na kukueleza yale yanayotokea pale katika michezo yetu inayoendelea. Usahau kusubscribe na kushare Vumbua TV kwa ajili ya.